Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Tarehe 1 mwezi wa 3 inshallah, vijana wa Kipunguni sisi tunatambua hilo jambo, kutakuwa na mashindano ya Qur'ani. Tumejiandaa kufika mapema baada ya salati alfajiri, inawezekana tukaswalia pale tukapata alfajiri na tayari kwa kuingia kwenye uwanja wa Mkapa, wakati kuna wenzetu watajaliwa wao kwa mapenzi yao ya kidunia, sisi tutakuwa kwa mapenzi yetu ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya Ramadhani. Wao wataelekea Zanzibar kwenye dabi ya Kariakoo, sisi tutakuwa kwa Mkapa toki mto kwa ajili ya Qur'ani inshallah.
Amkeni, amkeni ipo hapa katika eneo la Kipunguni, Dar es Salaam kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2026 katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema kabisa kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 za mchana katika mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al Hikma Foundation, ikiwa ni kwa mara ya 26 kwa hivi sasa tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wa Kipunguni wameamka vipi kuelekea siku hiyo? Asalamu alaikum. Shehe wangu, niambie, tarehe 1 ya mwezi wa 3, tukio kubwa kabisa la Quran, unasemaje siku hiyo? Umejiandaje kwenda kuhudhuria pale kwa Mkapa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikia sehemu hii. Bila shaka tarehe 1 tunaisubiri. Sisi wengine ni wapenzi wa Qur'ani, kusikiliza kama Mwenyezi Mungu anavyosema, mwenye kusikiliza Qur'ani na akatulia basi amerehemiwa, katika Suratul Arafa aya 204. Kwa hiyo mimi ni mdau wa kusikiliza Qur'ani, alhamdulillah, tarehe 1 na kanzu yake kabisa ipo mahususi kwa ajili ya jambo hilo.
Yaani una kanzu special tarehe 1?
Naam, naam. Kwa ajili ya tarehe 1. Kwa hata vijana wenzangu alhamdulillah tayari tuko pamoja siku hiyo.
Bana Shehe anasema yeye ana kanzu yake special. Vipi ndugu yangu?
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hashim, mimi mwenyewe pia ni muumini mzuri kabisa wa kufuatilia Qurani tukufu, mashindano haya na kila msimu ambao yanatokea hapa Dar es Salaam huwaga nafuatilia sana. Napenda Qurani, mimi mwenyewe nasoma Qurani, mimi mwenyewe mwana wa zuoni pia. Kwa hiyo nikiona vijana wanatandika pale nakuwa nafurahi sana. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo mapema sana, nitakuwa nimefika pale.
Mimi mwaka jana bwana nilikosa kiti, lakini mwaka huu daku langu naenda kulia pale.
Mwaka jana ulikosa?
Nilikosa kiti. Yaani mwaka huu daku langu naenda kulia pale. Mimi nadamka zangu mida mida ya usiku naenda kulala pale, asubuhi ni waikiti. Yaani sio kukosa hii.
Sawa bana. Bana, watu wanasema mwaka jana wamekosa, kwa hiyo safari hii itakuwa ni lazima watu wapate nafasi. Kukumalizia ndugu yangu.
Mimi kwanza namuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo aniamshe na afya njema, kwa sababu hicho ni kitendo adhimu kabisa. Kwa hiyo nitamwomba Mwenyezi Mungu kwa siku hiyo aniamshe salama ili niende nikashuhudie vijana ambao wamehifadhi Qur'ani, na mimi mwenyewe niwe mmoja wapo wa kuangalia watu wanatamka maneno ya Allah vizuri kabisa.
Kama ambavyo ulivyowasikia watu kutoka hapa katika eneo la Kipunguni, tarehe 1 ya mwezi wa 3, kila mmoja mapema. Watu wamesema mwaka jana hakupata nafasi, daku wanakwenda kulia taifa. Wewe unakosaje siku hiyo? Si ya kukosa. Kila mmoja wetu, mimi, wewe pamoja na mwingine, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema kabisa saa 12 kamili za asubuhi. Shika ncha yako Quran tukufu,
na shika ncha yangu. ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.